Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa hupitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi ya kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa hawa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wawakilishi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa Tanzania unafahamu kwamba Young African wapo wanashiriki mashindano hayo bado. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba bado mbilinge mbilinge za kuvutana huku na kule kati ya Young African dhidi ya mchezaji wao pendwa kabisa Zanzibar Finest, anazungumzia si mwingine bali ni Faisal Mtoto. Unafahamu kwamba Faisal mwanzoni mwa ama mwishoni mwa mwaka uliopita kulikuwa na mvutano Faisal dhidi ya Young African. Faisal anataka kuweza kuondoka akitaka kuweza kuongezewa marupurupu ama kuongezewa mshahara wake ule ambao alikuwa akiweza kuupata, anasema kwamba ni mdogo, na akaekewa mpunga na Azam FC. Mambo yakazidi kunoga kweli kweli, ukaweza kushuhudia Faisal akiweza kuwaaga kwa barua, sio kwa maneno, akiweza kuwaaga Yanga kwamba anaondoka. Jambo hili likaonekana kwamba liko serious. Sasa mpaka sasa hivi bado Faisal mwafaka wake haujaweza kufikia kurudi, lakini shirikisho la soka Tanzania TFF waliweza kumwandikia barua kwa sababu ya kamati ilivyoweza kukaa, waliweza kupitisha kwamba mchezaji huyo ni mchezaji halali wa klabu ya Young African, hivyo anapaswa kuweza kurejea kwa kanuni kimkataba. Unasoma kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga na aendelee hivyo mpaka pale mkataba wake utakapoweza kumalizika. Lakini kwa Faisal yeye akaendelea kuweza kula buyu, akawakwepa huku na kule, hataki kurejea nyumbani. Lakini Faisal unadaiwa kwamba ameweza kuwaambia wanasheria wake waweze wakaende tena kurudia ile hukumu kwamba hukumu haikuwa sawa, hivyo basi anataka kuweza kufanya mrejeo wa kupata mrejesho juu ya kesi yake, akidai kwamba maamuzi yaliyotolewa kwamba hayakuwa rafiki kwa upande wake, hivyo aliweza kuomba kwamba kamati ikae kwa mara nyingine tena ili kuweza kufikia hayo makubaliano. Kamati haikuweza kufikia maamuzi hayo, na Faisal anadai kwamba anaelekea zake katika anga za juu zaidi ili kuweza kupata sheria iweze kutenda haki kwa upande wake. Sasa ukiachana hivyo, Engineer Hersi aliweza kufunguka juu ya mambo mengi kuhusiana na klabu ya Young African, na miongoni mwa jambo aliloweza kulizungumzia ni jambo la Faisal Mtoto. Je, Faisal mwafaka wake utakuwa ni vipi? Faisal Engineer Hersi aliweza kuwajibu na akisema ya kwamba bado wanatambua kwamba Feitoto ni mchezaji wa klabu ya Young African na kimkataba wanasoma hivyo, na wamekuwa wakiweza kumtimizia yale matakwa yake yote ya kimkataba, yani kumpatia mshahara wake ambao anastahili kupata ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Pia akaongeza kusema kwamba wale wanaofikiria kwamba ama wanasema kwamba wamwachie tu aende, engineer akasema haitokuwa hivyo na haiwezekani kwa sababu yule bado ni mchezaji wa klabu ya Young African kimkataba na kimaslahi, kwa sababu Yanga iliweza kutoa pesa kwenye kumsajili, hivyo basi itaendelea kuweza kumpatia kile ambacho anachokistahili, lakini wanatambua kwamba yule ni mchezaji wao. Sasa shughuli inakuja kwamba hizi pesa ambazo Young African wanaendelea kumlipa Faisal mpaka Pale mkataba wake utakapoisha ama itakuwa ni vipi? Na je, mkataba wake ukiisha na pesa ambazo anazidi kuzichukua, je, itakuwa vipi kwamba atakuwa atapokea pesa ambazo hakuzifanyia kazi kwa kipindi ambacho hiki yupo Dar Young African? Tusubiri kuweza kuona sakata hili litakwenda kuishia wapi. Je, litaulalia upande upi? Je, upande wa Dar Young African ama itakuwa upande wa Feisal? Weka maoni yako, wewe unadhani sakata hili linaelekea